Karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Elimika Sasa. Leo tujifunza kuhusu historia ya mtu mmoja maarufu sana na shujaa wa Afrika. Huyu si mwingine bali ni Mfalme Shaka aliyekuwa mfalme wa kabila la Wazulu. Ufalme wa Kizulu ulikuwa ni moja ya falme kubwa kabisa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Ufalme huu ulikuwa katika nchi ya Afrika Kusini na ulikuwa katika eneo la KwaZulu Natal. Mwaka 1879 Waingereza walivamia ufalme huu wa Wazulu, lakini Waingereza walipigwa vibaya sana na kushindwa vita. Baadaye Waingereza walijipanga upya na vita kali ikaendelea na hatimaye ufalme wa Zulu basi ukawa umeshindwa vita na Waingereza. Ufalme huu ulianzishwa na mtu shujaa maarufu, hodari, mwenye nguvu na akili. Huyu si mwingine bali ni Mfalme Shaka, wengi humuita Shaka. Chaka alizaliwa mwaka 1787. Baba yake alikuwa ni mfalme wa ufalme mdogo kabisa wa koo za Nguni. Baba yake huyo aliitwa Senzangakona. Mama yake Chaka alikuwa ni binti aliyetoka katika moja ya koo za kifalme za kichifu, na huyu binti aliitwa Nandi. Chaka alipozaliwa tu na mama yake, hapakuwa na maelewano mazuri kati ya baba yake na mama yake Chaka. Kwa hiyo mama yake Chaka na Chaka wao wenyewe walifukuzwa, wakawa wameondoka katika huo uchifu wa baba yake, wakaenda katika ni kama wakawa wakimbizi katika nchi nyingine. Kwa hiyo wakaenda katika ufalme wa Mthethwa uliokuwa chini ya mfalme Dingiswayo. Na huko basi Chaka alijifunza vita, akawa mtu mmoja hodari sana, na baadaye akapewa kuwa mmoja wa majemadari wa jeshi la Dingiswayo. Baada ya baba yake kufa, Chaka alirudi akachukua ufalme. Baada ya Dingiswayo kufa pia Chaka alichukua ufalme wa Dingiswayo. Kwa hiyo akajikuta kwamba amepanua sana miliki yake kutoka utawala wa baba yake hadi ule utawala wa yule mfalme mwingine aliyeulea, kwa sababu alienda akauchukua kwa nguvu, kwa sababu tayari alikuwa na jeshi kubwa na imara sana, hakuna mtu ambaye angeweza kumpinga. Baada ya kupata mamlaka hayo makubwa, Chaka alileta mabadiliko makubwa sana katika jamii hiyo, hasa kijeshi, kijamii, kiutamaduni na kisiasa. Mwaka 1818 hadi mwaka 1820 Chaka alipigana na majirani zake walioungana kushindana naye. Kutokana na uwezo wake wa kijeshi, basi Chaka aliweza kuwashinda vibaya sana. Vita hii ndiyo iliyoitwa vita ya Mfecane au Difekane. Baada ya kuwashinda majirani zake hao, basi Chaka aliendelea kutanua miliki yake na kuwafanya sasa hao majirani waendelee kukimbia wakihamahama, na sehemu walizokuwa wakihamia walikuta watu wengine wakipigana miliki zingine. Basi kwa hiyo vita ikawa imetapakaa eneo lote kabisa la Afrika na kusini mwa bara la Afrika. Na hii vita sasa iliitwa vita ya Mfecane au Difekane. Vita hii inakadiriwa kuwa jumla ya watu milioni 1 hadi milioni 2. Hii ni moja ya vita kubwa kabisa kuwahi kuwepo katika historia ya vita vya zamani katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Matokeo yake ndio haya makabila ya Wangoni ambao wanaonekana katika bara la Afrika. Hawa wote katika nchi ya Tanzania, na hawa wote basi walitokana na kukimbia jeshi la Chaka kutoka huko Afrika ya Kusini. Kufikia mwaka 1825 Chaka alikwisha teka maeneo mengi kabisa na kufanya ufalme wake kuwa mkubwa. Chaka alikuwa na jeshi kubwa na imara. Historia inasema kuwa alikuwa na wapiganaji 60,000 walikuwa tayari kwenda vitani muda wowote vita itakapozuka. Lakini pia Chaka alikuwa ni kiongozi mkali na katili, kwani mtu yoyote aliyekwenda kinyume na maagizo yake aliuawa kabisa.
Iliwahi kutokea Chaka aliweza kuteketeza kijiji kizima akawaua watu wote kabisa kwa sababu walikwenda kinyume na maagizo yake. Kwa hiyo hakuwa ni mtu wa mchezo mchezo, alikuwa ni mtu hatari sana. Chaka alitumia vijana wadogo kubeba silaha za akiba za jeshi lake anapokuwa anaenda kufanya vita pamoja na watu wengine, pamoja na maadui zake. Vijana hawakuruhusiwa kuoa hadi wametumikia jeshi na kupigana vita vya kutosha. Kwa hiyo hali hii iliwafanya vijana wapigane kwa nguvu sana ili waweze kutimiza ndoto zao za kuwa na familia. Makao makuu ya mfalme Chaka yalikuwa katika mji unaoitwa Bulawayo. Na Chaka sasa alikuwa na mapenzi makubwa sana na mama yake, alimpenda sana mama yake na alimuita malkia katika utawala wake. Baada ya Nandi mama yake Chaka kufa, basi Chaka alikuwa kama amechanganyikiwa, kwani alilazimisha ufalme wote na kila mtu aomboleze kwa kiasi kikubwa sana kifo cha mama yake. Aliamuru pasipandwe zao lolote katika ufalme wake kwa mwaka mzima. Pia aliamuru mtu asinywe maziwa kwa mwaka mzima. Mtu yeyote katika ufalme wake asionekana na kunywa maziwa. Na pia mwanamke yeyote ambaye angepata mimba ndani ya mwaka huo basi angeweza kuuawa. Kwa hiyo Chaka aliua takriban watu 7,000 kwa kutomboleza ipasavyo kutokana na maagizo yake mwenyewe kwamba watu waomboleze zaidi kifo cha mama yake. Hali ya maisha sasa kwa wakati huu ikawa ngumu sana kwa watu wa ufalme wa Zulu. Ndugu zake Chaka ambao walikuwa ni wadogo zake wakaona hali hiyo kuwa haikuweza kuvumilika kabisa. Hivyo Dingane na wenzake wakapanga njama ya kumuua Chaka. Kwa hiyo mwaka 1828 Chaka akauawa kwa kuchomwa mkuki kwa nyuma na mdogo wake aliitwa Dingane, na wakaweza kumzika katika kaburi la siri, wakamzika kisirisiri. Na inasemekana kwamba Chaka alikufa akiwa na takribani miaka 40. Chaka alifanya kabila la Kizulu kujulikana duniani kote kwa uhodari aliyokuwa nao. Anaweza akalingana na wapiganaji wakubwa kabisa na watu maarufu kabisa wa vita hapa duniani na huko, kama vile Achilles wa huko Ulaya, Hector, Alexander the Great, Napoleon na wengine wengi, kwani Chaka alikuwa ni mtu mwenye akili sana, mbunifu sana, na aliweza kufanya mambo yake kwa akili nyingi sana, na ndio maana aliweza kunyanyua ufalme wake toka kuwa ufalme wa hali ya chini kuwa ufalme wa hali ya juu ndani ya muda mfupi kabisa. Chaka ni mmoja, pengine ni mmoja wa wafalme wanaojulikana zaidi ulimwenguni, hao wafalme wa bara la Afrika. Na huwezi ukaenda ukienda Marekani, ukienda Amerika yote, ukienda Ulaya, ukienda Asia na Afrika, duniani kote hakuna mtu asiyejua jina la Mfalme Chaka. Mfalme Chaka alikuwa ni maarufu sana. Lakini pia kuna filamu nyingi sana zimechezwa kwa jina lake, kuna vitabu vingi vimeandikwa, picha nyingi, historia ndefu, na kila mtu amesimulia au amesikia masimulizi ya huyu Mfalme Chaka. Kwa kweli alikuwa ni mtu maarufu sana na mpaka sasa ni mtu maarufu sana. Basi huko Afrika Kusini kuna makumbusho makubwa kabisa ya kimuonesha na kusimulia historia ya Mfalme Chaka alivyokuwa ni mtu mpiganaji hodari sana wa vita na mtu mwenye akili kubwa kabisa katika mbinu za kivita. Ukifika Afrika Kusini basi unaweza ukaona makumbusho hayo mazuri na utajifunza historia kubwa sana ya kabila la Kizulu pamoja na Chaka mwenyewe. Asanteni sana, karibuni tena kwenye chaneli yetu jamani. Tusahau sasa kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine waje wajifunze historia ya uzawa, historia ya Afrika. Tusijifunze tu historia za watu wengine, ni wakati sasa wa kujifunza historia yetu sisi wa Afrika. Asanteni sana, karibuni tena katika chaneli yetu. Asante.